Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Naitwa Evangelist Michael Ndelema. Mungu ametupa neema tujifunze tena maneno mazuri ya Mungu. Acha niombe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni mwaminifu na mwema. Wewe unatupenda, unatujali, unatuwazia mawazo mema. Asante kwa ajili ya huyu mtu anayetazama, na achilia neema na baraka yako katika jina la Yesu. Amen. Kuna maneno tunataka tujifunze hapa kwa dakika hizi chache na ikawe baraka katikati ya maisha yako. Na kama unaandika, andika, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Nataka nishare na wewe message ndogo, na inasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 18 na ule mstari wa 11 na mstari kuanzia mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 14. Biblia inasema wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema yuko hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa. Na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, wapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Mstari ule wa 14 ndio wa muhimu. Anasema hivi, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Nataka nishare na wewe maneno tu machache, lakini kumbuka ujumbe wetu uko hapa. Je, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Je, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Hawa ni watu ambao wamekaa miaka yao yote mpaka uzeeni. Sara pamoja na mume wake Ibrahim wamekaa umri wao wote mpaka uzeeni wakiwa hawana mtoto. Na maandiko yanasema ikafika hatua mpaka Biblia inasema Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake, umri wake wa kuzaa umeshakoma, maana yake haiwezekani tena kuzaa. Ameenda yamkini akapimwa mpaka hospitali, wakamwambia madaktari, umri wako wa kuzaa saa hizi mama umekoma. Biblia inasema akatembelewa siku moja Ibrahim, au hii familia ikatembelewa na watu watatu na malaika watatu, na Bwana alikuwepo katikati yao. Maandiko yanasema walipowahudumia wale watu, Biblia inasema ya kwamba Bwana akataka kumwambia Ibrahim ya kwamba muda na wakati kama huu mwakani nitakujia. Na Biblia inazungumza nasema ya kwamba aliposema naye, kwanza Ibrahim alikuwa na doubt, alikuwa na mashaka, lakini mke wake alikuwa hemani. Aliposikia, Biblia inasema akacheka moyoni, akasema mimi hapa, mimi anacheka na mimi nipate mtoto, mtu wa miaka 89 na mume wangu ana miaka 99, nipate mtoto? Ni jambo ambalo haliwezekani. Yaani anasema ni jambo ambalo haliwezekani. Biblia inasema Bwana akamwambia Ibrahim, mbona mke wako anacheka? Alafu mstari anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Anazungumza anasema kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Ngoja nikwambie, nataka niseme nawe kwa habari ya mambo ambayo Bwana anaweza akayafanya kwenye maisha yako. It takes faith to believe. Inahitaji imani kuamini ya kwamba Mungu anaweza akafanya jambo lolote kwenye maisha ya mtu. Inahitaji imani kuamini. Nataka nirudie tena statement hii. Inahitaji imani kuamini ya kwamba Mungu anaweza akafanya jambo lolote kwenye maisha ya mtu anayeamini. Mtu yoyote ambaye anamwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza akafanya mambo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yake. It takes faith to believe. Inahitaji imani kumwamini Mungu ya kwamba anaweza akafanya vitu kwenye maisha ya mtu. Ngoja nikwambie, imani inapoenda, imani huwa inaenda mahali ambapo hapawezekani. Sehemu ambayo watu wameshindwa, imani ndio huwa inahitajika iende pale. Wakati ambao unaona muda umeisha, muda wako wa kufika kwenye maono yako, muda wako wa kufika kwenye hatima ya kila ambacho umekisubiri, unaona kabisa umefika mwisho, hapo ndipo imani inakuwa applied. Huwezi uka-apply imani kwenye mambo ya kawaida. Imani inaenda mahali kufanya mambo yaliyo magumu yawezekane. Imani huwa inaenda mahali kufanya mambo yaliyo magumu yawezekane. Hili lilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani kwa hali ya kawaida. Maana maandiko anasema Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Maana yake Sara amekoma, na sio kwamba sayansi inadanganya. Sayansi imesema kweli ya kwamba Sara amekoma, amekoma, Sara amekoma katika desturi ya wanawake. Maana yake hawezi tena kubeba mtoto, hana tena hata zile ovari, hata ule mwili, hata lile tumbo halina nguvu tena ya kubeba mtoto, akasustain kwenye miezi yote 9. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Mungu anapomtokea Ibrahim anamwambia aisee, hakuna jambo lolote la kumshinda Mungu, hakuna neno lolote lililo gumu, neno lolote lililo gumu la kumshinda Bwana. Manake kwa Mungu ukiamini yote yanawezekana. It takes faith to believe. Everything is possible. Inahitaji imani kuamini ya kwamba chochote ambacho Mungu amekuahidi kwenye maisha yako kinawezekana kutokea. Ngoja nikwambie, kitu ambacho hakiwezekani kutokea kwenye maisha ya mtu ni kile ambacho Mungu hajamwahidi. Unanielewa vizuri? Yaani chochote ambacho hakiwezi kutokea kwenye maisha yako ni kile ambacho Mungu hajakiweka kwenye reli yako, kwenye ramani yako ya mafanikio. Lakini chochote ambacho Mungu amekiweka kwenye ramani yako ya mafanikio kinawezekana. Ukisema wewe hauwezi, ni wewe. It's just you. Yes, you. Ukisema hauwezi ni wewe, lakini mambo yote yanawezekana. Ndio maana vitu ambavyo vimewashinda baadhi ya wanadamu vimewezekana kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo mambo yoyote ukiamini inawezekana. Bwana anamwambia hilo ni jambo kwako naliona ni gumu, lakini kwangu linawezekana. So if you are aligned with God, everything is possible. Ikiwa umeshikamana katika Mungu, nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba yote yanawezekana, yanawezekana. Uko kwenye hali ngumu leo, Mungu anakwambia inawezekana kutoka hapo. Uko kwenye mazingira ambayo hayaelewi, Mungu anasema inawezekana kutoka hapo. Ibrahimu angelikuwepo leo, angelikuwa ni mashahidi, angetupa ushuhuda wake, akatueleza kiundani zaidi, lakini tunaupata kutokea hapa. Sara mwenyewe anacheka, manake ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho it's not possible, hakiwezekani, hakiwezekani. Leo unaniambia nitazaa mtoto wakati umri wangu wa kuzaa umekoma, lakini Mungu anasema it's possible, it's possible, inawezekana. Inawezekana ukimwamini Mungu, inawezekana. It takes faith. Ngoja nikwambie leo, beba imani. Hakikisha unabeba imani. Imani inaenda mbele, inaenda kufanya vitu ambavyo unaviona haviwezekani. Imani inaenda mbele, inaenda mbele. Wakati wewe unaona haviwezekani, imani inakwambia mambo yanawezekana, mambo yanawezekana. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika, kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mambo mawili. Cha kwanza, imani inapotamkwa ni uhakika. Ni kweli sina sasa, lakini ina uhakika. Ni uhakika wa mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kweli sivioni sasa, lakini naviona baadaye. Ni bayana, ni vitu vilivyofunuliwa. Ngoja nikwambie, maisha yoyote ukitaka kuyafanya, jambo lolote ukitaka kulifanya, linaanza na imani. Na Biblia inasema kabisa kwamba pasipo imani, ndugu yangu, ngoja nikwambie, Biblia yenyewe inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama hauna imani, uwe na uhakika hii dunia utafeli kila mahala.
Kama hauna imani, uwe na uhakika hii dunia, you will be a loser. Utaluzi kila siku. Wenye imani ndio wanawini pambano, wenye imani ndio wanashinda, kwa sababu wana uhakika ya kwamba lazima. Imani ni kuwa na uhakika, lazima kitu kiwe. Najua ndio kuna ukuta, najua ndio kuna ukuta, lakini lazima nitaingia, lazima nitapasua. Ngoja nikuonyeshe maandiko machache. Kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza, Luka sura ya kwanza ule mstari wa 37. Luka sura ya kwanza mstari wa 37.